Hapa anasema na watu wayaone matendo yenu nini?
And people that shall see your good deeds,
Sio wayaone maombi yenu.
not to see your prayer.
Anasema wayaone matendo yenu mema, alafu wamtukuze Mungu kwa ajili yenu.
He said they should see your good deeds and then to glorify the Father.
Nini Yesu anachoonyesha hapa?
What is Jesus showing here?
Nawapenda sana, nimekuja kwa ajili yenu, kufa kwa ajili yenu, lakini kabla sijawafundisha namna ya kushughulika na shetani, lazima niwafundishe namna ya kuvipiga vita vizuri vya imani.
I love you a lot. I came for you, die for you. But before I teach you how to deal with Satan, I have to teach you how to deal with a good battle of the faith.
Maana mkifanikiwa kujua namna ya kuvipiga vita vizuri vya imani, mmeshinda vita vya kiroho.
Because if you're successful to know how to fight a good battle of the faith, you are overcome spiritual battle.
Na kanisa limewaondoa watu kama ajenda ya Mungu,
So the church has put away people as agenda of God,
limemweka shetani kama ajenda.
has put Satan as agenda.
Kwa hiyo watu wanajua kukemea,
So people know how to rebuke, know how to cut off, they know how to produce, but they don't know to fight a good battle of the faith.
wanajua kuvunja, wanajua kuharibu, lakini hawajui kuvipiga vita vizuri vya imani. Ni waongo, ni waizi, ni wasengenyaji, ni wazinzi kabisa.
They are liars, they are thieves, they are gossiper, they are fornicator completely.
Hawana hofu ya Mungu ndani yao.
They don't have fear of God within them.
Lakini kwenye maombi hadi jasho wanatoka,
But in the prayer, they are sweating.
wanaruka hadi juu kabisa,
They are flying to the top.
wanasema shetani utatujua tu, lazima uachie.
They say, Satan, you know us today. You have to release.
Mimi hata nikwambie, hawezi kuachia.
I wanted to tell you that have never released.
There is no anything, even mercy cannot help you there.
Hata rehema haitakusaidia.
Even grace cannot help you there.
Hata neema haitakusaidia.
Kwa sababu you are doing this consciously. Oh my God. Unatakiwa ujue kwamba kilichosababisha Yesu aje kwa ajili yetu, tulijiuza consciously. So lazima turudi tukiwa consciously kwamba we are ready to live a righteous life. Kuvipiga vita vizuri vya imani.
To fight, fight, a good fight of the faith.
Ukisoma sura ya 6 yote, ya 5 yote, ya Mathayo, ukasoma tena sura ya 6 yote, ukasoma sura ya 7 yote yote, angalia anawafundisha, anawaambia msihukumu, msije mkahukumiwa ninyi.
If you read the whole chapter 5 of the Matthew, and you go read at chapter 6, and you read chapter 7, everything. There's a place he's teaching them, don't judge, not to be judged.
Sura ya 7 hiyo ningeweza kuonyesha hapa.
I could have shown you.
Sura ya 5 nimekuonyesha baadhi ya mambo. Ninyi ni chumvi, msizane ya kuwa nalikuja kutangua torati bali kuitimiliza. Nawaambia mbingu na nchi zitapita yodi moja wala nukta, bali mtu yoyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Kuwafundisha kwa habari ya kuishi, kuvipiga vita vizuri vya imani. Mstari wa 21, mmesikia watu wa kale walivyoambiwa usiue, na mtu akiua itampata hukumu. Bali mimi nawaambieni, kila amuonaye ndugu yake hasira itampasa hukumu. Na mtu akimfolea ndugu yake itampasa baraza, na mtu akimwapiza itampasa jehanamu ya moto. Basi ukileta sadaka yako madhabahuni na huku ukikumbuka ya kuwa una neno na ndugu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, nenda ukapatana naye. Mstari wa 27, mmesikia ya kwamba imenenwa usizini. Anaanza kuwafundisha kuishi maisha ya vita vizuri vya imani. Sura ya 6, angalia mstari wa kwanza, angalieni msifanye wema machoni pa watu, kusudi wawatazame wao, kwa maana mkifanya kama hayo hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni.
It's starting to.
Bali wewe utoapo sadaka, mstari wa 5, tena usalipo, mstari wa 7, nanyi mkiwa katika kusali. Angalia sura ya ngapi? Sura ya 7. Sura ya 6 hiyo mstari wa 14, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, Baba yenu wa mbinguni nanyi hatawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe makosa yao, bali Baba yenu wa mbinguni hatawasamehe ninyi. Sura ya 7, msihukumu, msije mkahukumiwa, kwa kuwa hukumu ile ile mhukumio ndio mtakayohukumiwa, na kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakayopimiwa. Basi mbona watazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako, na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe hukuiangalia? Au utamwambiaje nduguyo, niache nitoe kibanzi? Okay, sura ya 6, msiwape mbwa kilicho kitakatifu. Sura ya 8, unaona ametoka. Ukiendelea kusoma ndio unafika mahali alipoona wanafunzi wamejifunza, wamekaa vizuri, wamelijua neno, akawaita wale shenadara, akawapa uweza na mamlaka juu ya pepo wote, akawaambia nendeni.
Amen. Amen.
Alichotanguliza ni nini? Kuvipiga vita vizuri vya imani.
What was ahead is to fight a good battle of the faith.
Anajua kabisa Petro katika njia hii atakayoenda, niliyomfundisha kwa habari ya Mungu wake anayajua.
You know exactly. I teach you regarding the God.
Hakuna vita vya kiroho utapambana kwa hasira zako ukashinda. Kuna saa ukiona una hasira kuliko, acha kwanza hasira zako. Maana unajipeleka katikati ya vita wakati una silaha, unaenda kutishia wenye bunduki nani virungu, unaenda kwenye maombi kwa hasira zako.
There's a time when you feel anger. You go to the prayer with your anger.
Ya kwanza unasema na unachanganya za Kikuyu,
You are putting together the Kikuyu anger.
hasira za Kikuyu, unachanganya hasira za Kipare,
You are putting together the Pare anger.
unachanganya hasira za Kichaga,
You putting together the Chaga anger.
unaenda kumshughulikia shetani pamoja na fulani.
You're going to deal Satan together with somebody.
Hayo maombi Mungu hata hayupo, na hiyo ni vita ya kujiexpose.
And there's no God.